Oho, mzee baba.
Oh.
Kwema?
Unajua simu haina chaji.
Hii.
Hiyo simu yangu wewe unachukua wewe. Nimeona unachukua nikajua labda unataka kupiga. Sasa unakaje mfukoni?
Ah, mara moja tu.
Wewe unanivua miwani mimi kwa nini? Wewe unafikiri mimi nimelala?
Ah, kumbe nikuvalisha.
Hii inaitwa 24 hours o'clock.
Hii hapa mzee baba.
Hakuna anayeibiwa mjini wewe. Tena ni kwa kidogo tu nikuitie mwizi huyo, nilikuwa nasubiri tu.
Mbona wanaibiwa wanaibiwa?
Sasa hujapiga hatua mbili tu.
Na mimi ningeita mwizi.
Eh?
Eh.
Mngekuwa wawili sasa. Mimi na mimi ningeongezea sifu.
Ah, wa mbele yangu.
Angalia sasa.
Ah, mimi ningetazama mbele zaidi.
Yaani mmoja mwizi, mmoja sifu. Yaani mnakuwa wezi wawili, mmoja wa Kiingereza, mmoja wa Kikristo. Leo basi.
Nahisi ningekushinda.
Leo kwangu vipi wewe?
Baza, nimekuja. Ndugu yako bwana huko anaumwa, yupo hoi.
Ngoja kwanza, tuache kwanza hiyo ndugu yako si nani? Sijajua unamwongelea nani. Hivi hapa mtaani sasa hivi hamna baa mpya?
Achana na hizo baa kwanza.
Ah.
Achana kwa tuongee kwanza hili la swala muhimu.
Sijatokea mimi kwanza baa kwanza niambia hapo mtaani kwako hamna baa mpya.
Baa zipo nyingi tu huko, achana na hizo kwanza. Tuzungumzie hili. Ndugu yako anaumwa, yupo serious.
Ngoja bwana, nasikia unajua wewe kuna kitu kimoja unakuwa una shida kuongea vizuri.
Mm. Sasa mwenyewe hujawasha hata kamera ndugu yangu.
Ah, bwana mimi unajua mimi niko live hivi.
Hamna hata kamera hapo. Hamna. Achana na hiyo kwanza simu, sikiza.
Oya na
Achana kwanza na hiyo simu kwanza. Tuongee kwanza kuhusu swala ndugu yako.
okay. Nani?
Mdogo wako, mdogo wako.
Nani wewe?
Achana na simu kwanza mzee baba. Nisikize kwanza.
Mimi niko TikTok.
Simu yenyewe hujawasha kamera hii.
Mimi niko live bwana.
Simu yenyewe hata kamera yenyewe hujawasha. Sikiliza.
Eh.
Yule bwana itakiwa tumchukue tumpeleke hospitali.
Nani?
Mdogo wako anaumwa kweli, yaani tangu jana hajatoka ndani. Kweli?
Salisema yeye aumwe tena. Na juzi nimeongea naye na akaniambia niko kazini. Na ananiambia yuko fresh. Kwanza anadharau. Nyumbani haji kutembea hapa. Unaona bwana?
Hasa atakujaje wakati anaumwa?
Siku zote alikuwa aumwe kwa nini asije?
Alikuwa anatamani kuja jana lakini alikuwa anaumwa.
Ah, kwa hiyo baada ya kuumwa ndo umekuja wewe. Kwa hiyo wewe una dili na ugonjwa wake, sio?
Inabidi nije sasa. Shida ni kwamba anahitaji msaada sana. Yaani anahitaji zaidi msaada.
Ah, mimi sina mambo kama haya. Unajua nini? Naona kama rangi yake kwa sababu mama mmoja baba wa tofauti, naona kama ataka utapoza. Kwanza sio Mtanzania kwa sababu babake wa kule akisema ni Mtanzania kwa sababu kazaliwa hapa. Lakini
Atakosaje kuwa Mtanzania wakati tumezaliwa tumbo moja?
aende zake bwana. Ah, bwana yeye nahisi labda rangi yake inamsumbua hivi.
Ni hivi. La msingi tumsaidie. Tujue tutafanyaje. Naona yote vile tumsaidie, yule anatakiwa tumpeleke hospitali. Muda huu make hayuko sawa kabisa.
Wapi? Ah, wapi?
Hospitali.
Ah, wewe subutu yake.
Tumpeleke kweli.
Wakati yeye nilimwambia mara kwanza, wewe huu ugonjwa tumalizane tukupeleke hospitali, akakataa.
Mm.
Leo hii
Kweli, yani sasa hivi yupo tayari. Yaani lazima atakubali tu. Twende tukamchukue.
mwache anyoke kwanza. Mimi anadharau mimi siwezi kumfuata. Na unafikiri mimi nitaenda nikabeba kakubali niondoke naye?
Hamna. Ni mdogo wako lazima atakubali. Na mimi si nipo. Tunamforce tu lazima akubali. Kweli.
Bwana kidogo ni msumbufu.
Tufanye hivyo. Mm.
Mdogo wangu yule simuelewi.
Mm. Na tatizo lake kubwa ni lile lile la ngiri.
Sisi nishamwambia toka muda, mbona alikuwa ameshapona? Tatizo ni yeye anajifanya kwamba anajua. Akipata nafuu tu yeye anaona safi.
Mm. Sasa hivi hapa maji yashafika shingoni.
Basi mwache aogelee.
Hamna namna, yaani lazima tu akubali.
Mwache aogelee. Kama maji yamefika shingoni ni kuogelea. Unajua ukisha maji yakishafika hapo unajua sasa ndio mbizi zinaanza. Mwache aogelee. Akizama ndo tumnyakue. Au ndo ameanza kuzama.
Yaani sio kuzama tu, haonekani. Nataka tumsaidie, tukamchukua tumpeleke hospitali.
Sema nini? Sema dogo anadharau. Sema mimi sawa.
Mm.
Kwa sababu hili ni damu. Sema kama dogo ametubu.
Mm.
Sasa mimi naona kitu kimoja.
Mm.
Mimi na mtaalamu. Lakini wewe ni Mnigeria wewe.
Mtaalamu.
Yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Mm. Mm.
Yuko vizuri sana.
Mm.
Na kikubwa tunamchukuaje sasa nyumbani? Kwa yule mbishi. Wewe kama umeongea nami naomba wewe ndio ukaongea. Mimi sitaki kupiga naye kelele. Kama hataongozana na mimi twende.
Yaani hata kwa kubebwa atabebwa. Kikubwa tu atoke tuende kwa huyo mtaalamu wako wa Nigeria. Twenzetu.
Poteze muda.
Twende.
Sema nani? Usifanye kimbelembele, kaa hapo kwanza. Si Nimemvumilia kutosha. Sawa eh? Ndio hivyo.
Anaumwa huyu.
Yaani ngiri maji jamani. Ah, na mvua hizi.
Yaani hapo kuna kitu kimoja hapo.
Ah.
Wewe mtazamaji, ni DJ, huyu ndio mchezaji, huyu ndio anacheza goma.
Ndio mcheza ngoma mwenyewe.
Mcheza ngoma hapa ndio show. Tatizo lake ile jeuri.
Huyu kweli anaumwa. Sio mwana mpaka sasa hivi ameshakuwa na matege tena sasa hivi.
Nilimwambia unaumwa twende kwa daktari, anabisha bisha. Sasa hivi unajisikiaje? Bibi ni
Pandisheni sauti kidogo, nitajisikia vizuri kidogo.
Huyu kweli anaumwa na anamaanisha hapa alipo.
Ah, wewe.
Blaza samani kidogo. Unajua hapa tujaja kupiga story kidogo. Mwite daktari kidogo.
Wewe sikiza.
Mimi naumwa jamani, mimi naumwa
Wewe.
Masele, muite huyo daktari.
kidogo.
No, daktari unamjua? Nyinyi mnamjua daktari? Mimi ndo namjua.
Sawa, si ndio umetuleta?
Yaani siku zote ili ubishi uishe lazima kwanza kidogo anyonge. Sikiliza, huyu tatizo lake. Anakuwa mbishi, jeuri.
Huyu kweli anaumwa rafiki yangu. Muite huyo daktari.
Wewe jeuri.
Oho, utamuumiza.
Unaniongezea maumivu kidogo. Ah.
Mwache.
Nisinikwambia mimi wewe.
Dokta.
Wewe unamjua? Unamjua?
Nimjulie wapi kidogo?
Okay.
Muite huyo daktari.
Yaani brother, sometime hapa naziona ndogo kidogo.
Haya.
Sometime naziona kubwa kidogo.
Huyu ni huyu.
Sometime hazipo kidogo.
Haya, wewe sikiliza.
Ndogo zimekuwa kubwa zimekuwa za ng'ombe.
Sikiliza.
Muite kwanza huyo daktari.
Daktari huyu ni mtaalamu, ni Nigeria. Atamtibia. Lakini hana nidhamu.
Brother, hebu mwite daktari kidogo.
Nigeria!
Wewe Mnigeria kidogo.
Wanamjua, wanamjua.
Anakuja kuwa mstaarabu, kuwa mtulivu.
Unamjua.
Yes.
Lagos!
Who is that? You come here at my compound
Wewe.
We, hebu njoo kidogo, kuna mgonjwa huku.
making noise. Who is this now? Ah, what is this now?
Wewe.
Mgonjwa anaumwa.
Wewe unasikia na yeye kupapandisha.
Utamuua wewe.
What is now?
Subiri, kuna mgonjwa hapa wewe. London sasa hivi. Mvua inanyesha hivi. Kuna foleni.
Yeah, there's a foreign people that come
Poleni
Wewe.
in Tanzania.
Tanzania ina foleni hatari sana.
Bana blaza, samani kidogo.
Sawa sawa.
Akija tuleta hicho kidogo. Hebu mwambieni jamani, nateseka mimi jamani, dokta.
Yes, oh, Dr. Oga, who are these people, huh?
Huyu bwana ana matatizo.
I'm suffering kidogo from ngiri maji kidogo.
Wewe
Ah, you sick, huh?
ukisema ngiri maji wanakulaga, ukisema atakula na wewe anakuta wewe mnajua anakula chochote kile. Ukisema ngiri maji tu ajua.
anajua ni yule wa porini.
Ndio yeye anajua ndio ngiri maji.
Shauri yako. Unajua baba wa porini
Oh, anyway.
Who is sick?
tunamletea.
Huyu bwana hana kisiki, sema ana tatizo moja tu. Huyu anaumwa.
Hey! Ah, come on, calm down. Hey, ah, come on, don't rub the
Wewe
Utamuumiza jamani,
patient.
wewe
Huh?
hamna hizo.
sio ndugu yako unamkumbatia nini?
Come on, don't do that. Sorry.
Anaumwa nani somewhere before nani underground there.
Ah, I know it.
Yeah, okay.
That's my professional, huh?
Is something.
You know, I was about to travel to airport, but I took it.
Ah, wewe usiondoke, unaondoka na ndani.
Okay, let me take him inside for testing.
Okay. Alikuwa anasafiri huyo, anamsaidia nenda.
Okay, listen me before I go there. Did you go for a body checkup? Huh?
Ehe.
Yaani swala hilo kidogo sawa. Huyu nilimcheki mimi kidogo.
Ni kweli kanicheki.
Alafu huyu akamcheki blaza kidogo. Blaza wakaja wakanicheki mimi kidogo.
Na sisi tumekuja?
Alafu sisi tumekuja tumekucheki wewe kidogo. Yes.
Ndio.
Wewe check up.
Listen, Masere, listen me. Tell him that did you go for body checkup, the whole body checkup?
Sio check
Huh?
body check up.
Yaani wakakuangalie, wakachunguza nini kinachokusumbua hapa.
Your body.
Kikristo hicho wewe.
Sawa, wakanicheki tu kidogo.
I'm check body. Don't who I am.
You know, I'm a specialized this.
Cheki bodi yenyewe ndio hiyo hapo.
My name is Ogana Kwaza Waza Kwankwi Kwara Kwaza Brother. Huh? I'm professional in this now.
Daktari mwenyewe.
Wewe.
Yaani mimi nikifa hapa na mimi nitawarudishia kidogo.
Come on, don't stop the. Let me go for a checkup.
Anasumbua, nachelewa ba.
Let's go inside.
Oh, nachelewa.
Come inside. Hey, come for a checkup.
Taratibu.
Chelewa.
Taratibu.
Come here. Don't be stupid.
Wewe mimi kuonyesha ba, wewe unamkamata.
Enter inside.
Sio mimi.
Mnafanana wewe.
Ndugu yako ashatangulia kule ndani.
Sasa ulikuwa huku umehamiaje huku?
Muda tu.
Au mingi.
Muda tu. Wewe ndugu yako wewe kweli kimemkuta.
Bwana, hebu tuachane
Ah, wewe mimi sitaki kidogo. Kwa sitaki kidogo, nishapona kidogo.
wewe rudi.
Mimi nimepona, sirudi kidogo.
Sasa umeponaje? Sasa alikuwa anakucheki yule.
Rudi.
Nimepona tayari kidogo, sitaki. Sitaki kidogo.
Wewe.
Hapo mbona umevua nguo?
Wewe mpimaji gani huo kidogo?
Masere, listen me.
Nimeshapona kidogo.
Vipi tena umepona? Mbona umevua nguo sasa?
Umama mwendawazimu kidogo. Ameniambia nivue boxer kidogo. Sawa, nimevua kidogo. Ameniambia niiname kidogo.
Masere, listen me. Huh? You know, you this your own brother, eh?
Ah, mimi nimepona kidogo.
I just listen me.
Wewe kwenda kidogo.
I put a little bit this, huh? Testing, huh? You say, I know, I'm okay. I know only this. What about if I could put the whole finger,
Sikiliza.
Ah ah.
huh?
Ah, ngoja.
Sasa ndio check up yenyewe hiyo.
Sikiliza wewe sikiliza. Hiyo ngiri maji lazima uchekiwe, yani wapime kujua matatizo. Sasa utatibiwaje?
Let me check. Let me check now.
Wewe koma kidogo, koma kidogo. Mimi masuala ya kufundishana hayo masuala sitaki.
Na checking lazima ifanyike kwa mfumo huo.
Ah, nisikilize Samuel kidogo, sawa? Haya masuala Mimi sitaki kidogo.
Itakuwa sitoe hela.
Bora usitoe lako, kwani mimi naumwa kidogo.
Eh, wewe magoti huko tumekuja
Maswala gani ya kupimana na vidole kidogo?
Umepona, umepona.
kufanya nini hapa? Si ulikuwa unaumwa?
Ah, mimi nimepona kidogo. Na nikiumwa siji, acheni nife hivi hivi kidogo.
Masele, Masele.
Wewe maswala ya nani amekubali kidogo?
Wewe mchukue.
Nani wewe sitaki niache.
Only this, come on.
Niache kidogo, nimepona.
Wewe.
Hey!
Hey.
Wewe.
What this now? Eh? You come for checkup. I put a little bit this. What about if I could put a whole finger inside it? Huh? A little like this now you say, okay, I don't want to check up. Huh? You know, I put a little bit this. Only this, your young brother.
Okay.
Okay, do this. Okay, do this.
Okay, cool down, cool down.
Eh? Ah, don't worry.
Slowly, slowly.
Yeah.
When you sick, I'm here doctor.
Yeah. Shut up.
Check the somewhere.
To me. Hey! You check on me. Leave this place. Ah, come on, don't be stupid. Leave this place. You don't be my checkup.
Hakuna doctor.
I don't want to see you anymore. Nonsense.